Hapa kulikuwa kuna pongezi zako actually kwa ile panelist ambayo ilikuwepo hapa before ya the way ambavyo ulikuwa umemdress Diamond Platnumz and stuff like that. Kitu gani ambacho kilikuja kwenu kwako mpaka mkaja na that dress?
Kwanza kwa Diamond alikuwa anataka something very, very plain, very simple. So nikaanza kumtumia designs mbalimbali and akachagua design moja ambayo ilikuwa nzuri sana. Lakini mi pia nilimvalisha producer Estukizi na pia nilimvalisha Hanstone. So alivyokuja kuona nguo za Estukizi na Hanstone akasema, mbona kama hao wamewapendelea." So ilikuwa like 2 days before the main event, so I had to change everything.
Oh yeah.
Yani alinipa kazi nikabidi nikabadilisha suti yake kila kitu.
Okay.
And then on top of that nikampelekea akasema, jamani kama mkongomani mbona nang'aa sana." Kwa hiyo I had to go back and fix it. Kwa hiyo amenipa kazi lakini it was all worth it at the end.
Back and forth, au sio?
Yes.
Oh yes.
You already know.
Okay, Hamisa, tuzungumze kwanza kuhusiana na event ambayo ilifanyika jana. I am Zuchu, asante nashukuru. By the way, wewe ni moja kati ya watu ambao ulipata nafasi ya kuzungumza neno kwa Zuchu. Kwanza kabisa, kipindi cha nyuma kulikuwa na hii watu wanaingiza sana Tanzanian Sweethearts, Tanzania Sweethearts ni Wema Sepetu, lakini watu wakawa na kuingiza na wewe pia kama Hamisa. Na tumekuwa tunaona mara nyingi kama kulikuwa kuna tofauti mbili tatu kwenye mitandao ya kijamii, lakini baadaye tukaona zimekaa sawa, mkaanza kuwa kila mmoja ana like picha za mwenzie na comment. Lakini jana kitu ambacho kilinishangaza kidogo na kunishtua, sikuona ukaribu wowote wa Hamisa na Wema Sepetu. Kiukweli binafsi. Juma anasema pale tu wengine tulienda kwa kazi mbili, lakini japo za Juma zilikuwa nyingi zaidi. Sikuona ukaribu wowote wa Wema Sepetu na Hamisa, mlikuwa mnapishana. Na by the way, kuna kipindi ambacho niliona huyu alienda kwa wakati wake akacheza na Diamond, akaja mwingine naye kwa wakati wake akaenda akacheza na Diamond, yani kwamba sijui unanielewa vizuri. Nataka kujua kwanza kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu tuko naona mmekuwa sawa wewe na Wema, lakini jana kwenye event kama mkachuniana kwamba kama mbwai iwe mbwai. Mimi Hamisa, wewe Wema, unasemaje?
Ila Ami. So mimi personally nampenda sana Wema and she knows this. Tulikuwa tunajuana kitambo, then tuka fall apart and then tukarudiana kwa urafiki. We're very cool. Tunaongea kila siku, tumeongea jana, tumeongea leo. Tupo even kwenye same WhatsApp group. Na tulisalimiana. The only difference is that mimi nilichelewa kufika. Nilifika very late. I think katika watu ambao walichelewa kufika jana, I think it was me. And then nilikuwa nimekaa sehemu mbali sana ambayo to the point hata kama tungesema tuongee, it was very far. Alafu pia wakati naenda kule mbele kutunza tulisalimiana. I think hukuona, lakini tulisalimiana. Alikuwa amekaa na Lulu. Yes, Lulu ni mteja wangu mzuri sana wa Mobetto Styles, hata Wema pia, so we're cool. Yeah.
Okay. Sawa.
Oh yeah.
Okay, Ray.
Yeah, mimi nataka nimuulize tu kwamba tumemwona sasa hivi katika upande mwingine wa muziki na tunakufahamu kwamba pia ni designer wa nguo. Kwa kama Hamisa, kipi ambacho unaona sasa unataka kuwekea nguvu zaidi either kwenye nguo au katika muziki?
Kwanza kabisa mi napenda sana hela. Napenda sana hela. Kwa hiyo nilichojifunza katika maisha, kwa sababu napenda hela, napenda vitu vizuri, kwa hiyo inabidi nifanye kazi. Kwa hiyo mimi ni kitu chochote, biashara yoyote ambayo naona ni halali, ni nzuri, inaweza ikaniingizia pesa, so mimi nitaifanya. Lakini uzuri wangu ni kwamba kila kitu huwa kina ratiba. Mziki una ratiba yake, biashara yangu ya nguo ina ratiba yake na kila kitu. Lakini biashara yangu ya nguo ni kama kazi yangu ya kila siku. Yani kila siku lazima niende ofisini kwangu, lazima nifanye biashara ya nguo. Lakini mziki upo. Me, I love music, na enjoy. Yeah, kwa hiyo kila kitu kipo. Na pia kuna products nitaizindua ya kwangu mimi mwenyewe hivi karibuni, probably mwezi ujao, kama kila kitu kikienda sawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. And I hope pia watu watakipokea. Yeah.
Yeah.
Okay. Before Ray ajaendelea, nilikuwa nataka nimalizie hapa. Kitu ambacho nilikuwa nakijua ni kwamba ulikuwa ni moja kati ya watu ambao ulitakiwa kumvalisha Wema Sepetu kwenye usiku wa jana, Wema pamoja na Lulu Diva. Lakini baadaye tumeona kwenye tags na nini Wema ameshonewa na mtu mwingine. Na by the way, watu wengi pia wamezungumza kuhusiana na look ya Wema Sepetu jana. Kitu gani kilitokea na haikuwa Mobetto Styles ambao Walimvalisha Wema na wakawa watu wengine?
Kwanza kabisa alikuwa location. I think alikuwa location, alikuwa na shoot movie. And so nilikuwa kwanza sina vipimo vyake vya sasa. Kwa hiyo akaniambia maybe you just make alafu tutafanya fitting, lakini sasa anaenda location, like anatoka location the same day event. Kwa hiyo nisingeweza kufanya fitting. Kwa hiyo vitambaa vyake vipo, inshallah huko mbele atavaa. Yeah.
Big Sunday Live.